Kenya na Tanzania wamekubaliana kufutilia mbali vikwazo visivyo vya kiforodha dhidi ya biashara na bidhaa mbalimbali kati ya mataifa hayo. Pia wawekezaji katika sekta mbalimbali wamehimizwa kuwekeza kwa pamoja badala ya kushindana, kuimarisha ukuaji wa biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Makatibu wa kudumu katika wizara za biashara, viwanda na uwekezaji kutoka mataifa hayo mawili wameongoza mkutano wa makubaliano mjini Mombasa na kuhimiza raia wa jumuiya hii kupendelea bidhaa za ndani badala ya zile za ugenini.
Jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufanyia biashara katika nchi zetu hizi mbili, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kenya, na kwamba kuboresha huko tunategemea kuondoa vikwazo visivyokuwa vya lazima katika kufanya biashara.
Makatibu hao wamekana madai ya kuwepo mgogoro wa kibiashara kati ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo wakakariri kuwepo changamoto chache wanazotatua. Daktari Chris Kiptoo, katibu wa kudumu Kenya, amesema mataifa haya mawili yataendeleza ziara za mara kwa mara katika vituo vya mipakani kuhakikisha makubaliano na sheria zinatekelezwa.
Sitaki kusema kwamba kuna shida mingi sana vile umesema, hapana. Ziko ndio, lakini ni kidogo na haijafanya uhusiano wetu na Tanzania iharibike hata kidogo.
Kwa wakati mmoja kikao kilitibuka, ujumbe wa Tanzania ukajitenga kufanya vikao faragani kutafuta maafikiano kabla ya kurejea tena kwenye meza ya mazungumzo.
Kama alivyoeleza katibu mkuu mwenzangu ni kwamba kuna taratibu zipo za kuvuka mipaka, zipo Kenya na ziko Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia kama taratibu hizi zinakuwa ni vikwazo, kwa pamoja tutakaa na kuzungumza.
Mataifa ya Kenya na Tanzania yanaendelea na mazungumzo ya makubaliano kuondosha vikwazo vya kibiashara ambavyo vimeathiri biashara baina ya mataifa haya mawili kwa miaka 5 sasa. Hatua hii inalenga kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara. Amina Chombo, VOA, Mombasa.